Hiyo mbogi yetu kila mtu alikuwa na kazi. Kulikuwa na mtu wa kudeal na security as all, kulikuwa na msee wa kudeal na vitu kama hizo electrical fence, na kulikuwa na msee ana deal na hata kama ni kucrack safe ama kufanya nini. Yeah, ilikuwa tu mbogi strong. Hapo umekufa kita jina yako, usiku ukienda kulala for sure huwezi lala. Kwa majina naitwa Eugene, Kenyan by birth, natoka Nairobi area. Yeah, niko na ka story short though ni life tu ya mtaa. Soma Nyanza High School, primary Nyanza. Tertiary nimesoma Nairobi. Hapo ndo drama maisha imeanza kidogo. Life yangu imekuwa kuishi kusaka do. Sijali means ya kupata hiyo do, bora mi nipate tu hiyo do. Maisha yangu ya kusaka do imeanza nikiwa back then primary. Wakati nilikuwa involved na wasee wanafanya biz za money laundry, na walikuwa wanatupatia cash tuende tu change, tuwalete original notes. Hapo ndo nilianza kupenda do. Na vile naendelea kuwa mkubwa nikaanza nika fall in love, na unajua mapenzi bila pesa si mapenzi. Nikakuwa na bitch anadai do sana. Sasa ikacheza kubwa, nimeenda extra miles kusaka do. At least nimuonyeshe vile nampenda juu mabiches saa hii wanahitaji tu do. Yaani gharama hadi kushinda hii budget ya Ruto. Sasa life yangu ilianza hapo hivyo after kuanza kuwa involved na money laundry. Hapo tukaanza na matao kadhaa. Hiyo do na haikuwa inatosha. Hiyo game nikiwa Raima, nika proceed nikaingia seko. Masomo pia ilinikubali kidogo, though pesa ilikuwa ni sabuni ya roho. Hapo seko nikakutana na wajanja wa mtaa, wakanichanua kidogo, tukaanza mashughuli tu ya kusaka do. Saa kuna wakati tulikuwa tumetumwa West. Kuna msee anatuambiaga kama kuna mtu ako na cash fiti ama jewelries yenye tunaweza kula tu toe do fiti tu mara moja yenye haina lawama. Saa kuna day tumeitwa West, tukaenda shughuli. Nakumbuka tulipanda Uber mbili tofauti tofauti, zote zikaenda different location, lakini ni around West. Tukakutana kwa ka club, tukakunywa drinks ya kufanya at least kichwa huko hatuwezi enda mission kichwa ikuwa flat. Unafaa uende huko at least ndio unaweza vuruga kichwa ifai kuwa flat. Tukakunywa drinks mbili tatu, tukatoka. Sasa kutoka tukaenda tukafika kwa hiyo compound yo big man alikuwa na uchi, na kitu mzuri Mungu akatusaidia, uchi alikuwa amelewa, amedoze off kidogo. Mmoja wetu akapanda fence akaenda akamknock out. Kuna weak points za wasee, kuna place ukipiga tu msee anaweza zima tu instantly. Sasa alienda akamknock out akazima, akamfunga kwa hiyo shed yake ya watchman. Tukaingia ndani, kuingia ndani, kuingia kwa compound, tukapata nyumba ilikuwa na security, ilikuwa na alarm kila mahali. Sasa tukatumia watch kuingia ndani, tulienda tukamfungua. Jamaa mmoja alikuwa na daga akamwekea kwa shingo, akamwambia aende afungue, aende abishie boss wake. Boss hakufungua. Sasa ikabidi amerudi kutumia simu hiyo landline kumpigia boss, kushika simu akaambia kuna mtu ameshika hapo nje, ndio boss atoke nje at least aone huyo jamaa. Tukaingia ndani, tukaingia tu ndani, wakati huyo bossman wake alikuwa anafungua mlango hivi, si tukaingia ndani na yeye mbio mbaya. Kuingia ndani na yeye tukapata alikuwa na wife wake na watoto wawili. Tukawasanya wote kwa living room, tukawafunga miguu na mikono na tukawafunga kwa kila mmoja kwa kiti, mwingine kwa meza, at least wasi make a move. Watchman pia tukawafunga hapo ndani. Jamaa kitu alitushangaza, tulienda kwake kufungua wardrobe yake, tukapata alikuwa na cash.
Lakini chini ya cash alikuwa na binduki mbili. Sasa najua ni jamaa hata hatujaimjua, si tumetumwa tu hapo tuchukue ganji. Nikachukua ganji, tukarudi living room, ilikuwa kwa wardrobe kwa bedroom, hatukuhesabu hata ilikuwa ngapi, ilikuwa domost. Ilikuwa domost sana. Tulibeba kwa bag kaa mbili, backpack mbili. Ilikuwa tu matao. Sasa kuna jamaa mwenye alikuwa amesimamia hiyo shughuli akarudi huko akachukua hizo mchuma. Tukujua huyo jamaa lab tuliguess tu labda ako linked na gava ama kitu yoyote, lakini alikuwa anakaa mtricky. Hiyo ndio ilikuwa mission yetu ya kwanza kwenda tukapata mtu amejipin na silaha yenye inatushinda. Sasa baada ya kuchukua, hata tulikuwa na wasiwasi tuende ama tuachie hiyo do na turudi juu. Huyo jamaa hata ukienda kwa room yake alikuwa na mpaka CCTV camera zilikuwa hapo. Alikuwa na macomp nini. Yani life yake ilitushtua generally juu ni kitu hata mimi sijaiona. Hiyo ilikuwa mission yangu ya kwanza kuona mtu ako armed ni kama mwanajeshi na ni mtu tu anaishi tu na watoto na ako na doo mingi yenye hata tungeweza kuhesabu hapo. Hata baada ya mission hatungeweza kujua ilikuwa pesa ngapi. Unaona, alikuwa na doo mingi. So jamaa alituambia, mimi najua mnawatuma, lakini hii pesa mkichukua haitakuwa mzuri na nyinyi. Sasa hii ikatupatia roho mzito, lakini unajua bado tulikuwa tumekunywa kidogo, tukaamua tuende tuchachishe. Sasa tukachukua tu do na hizo tools zake tukaenda. Kitu mzuri huwa tulikuwa tunajifunika uso, mkono tunavaa gloves, unaona. Sasa hakuna mtu anaweza kutambua. Sasa kutoka hapo kwenda base kuangalia kwa hizo maganji na hizo binduki, hiyo binduki yake ilikuwa na ka serial number. Sijaona binduki iko na serial number kaa hiyo. So jamaa hata tukusikia story ati jamaa anasaka vitu juu tuliwacha msee mmoja hapo hivyo area ajue tu kama msee ata report kitu yote ama kutakuwa na ata raise alarm, lakini haku raise. Sasa baada ya hiyo mission, sasa jamaa alitutuma kwake. Kumbe huyo jamaa alituma kwake alikuwaga mmoja wao. Alikuwa mmoja wao. Alikuwa wanafanyaga deal na yeye na sisi hatukuwa tunajua. Na ni kama alikuwa ameenda mbali hiyo deal. Sasa vile tulitoka tukaenda, huyo jamaa alitutuma huko akaanza story na tumpatie ganji zote nini nini. Yeye anajua vile atatusort na anajua busy jaichapo hivyo. Either tupatie do yote, atu tugawane hapo ama kila mtu akose do. Sasa hapo hivyo akatupatia bag moja tugawane. Yeye akaenda na moja. Sasa cheki hiyo deal kama hapo hivyo kwa hiyo deal tulitoka na do fiti. Though generally hata hiyo do tukugawana fiti, ilikuwa tu kila mtu anarushiwa tu do kulingana na vile unacheza. Sasa kama mimi hapo hivyo nilitoka na kitu kama 130. Hiyo 130 ene honestly iliisha na wiki moja. Mabichi soko kwa street hapo na kutambua kila mtu anaita jina yako. Wewe pia unafaa upige sherehe, usahau vitu ulifanya mbaya, kufunga familia mzima kwa meza, unajua sio kitu rahisi. Nakumbuka kuna time tumeenda kushughuli pahali kwa nyumba fulani ilikuwa 3 bedroom. Tumeingia ndani successful. Kumbe ma security walikuwa rada. Wakatufungia na nje na wakaita masanse. Masanse wakakuja hapo hivyo gari kaa tatu. Mariam tatu zimekuja hapo hivyo imelodi kaa fucking. Hadi ilifika time wanatupatia gas kwa nyumba ndo tutoke. Hapo ndo nikaona life yenyewe, life yangu imefika mwisho. Wakati hata unashindwa kubreathe, unasikia tu ni kama kuna kasauti kanalia tu tii kwa masikio yako. Machozi inatoka, unakohoa. Hapo nje kuna wasee wamejipin na mchuma wanaongoja tu mtoke nje tu waone tu saini yako kuangushe.
Hapo ndo life ikaanza kuwa real kwangu. Lakini hapo nyuma nilikuwa ndo naenda mashughuli, saa zingine unapata msee mmempiga hata mjali kaa hata make it kesho. You don't give a damn, bora upate ile, yeah, the mission was the king. Bora upate hiyo kitu umeendea hapo, hiyo mission. After that you don't give a damn. But deep down hizo vitu zote after upige sherehe, hata kama ukilewa aje, huwa zina haunt mtu. Kuna ingine tena tukaitwa Kilimani, kuna msee alikuwa na deal na jewelries. Jewelry kidogo alikuwa nayo ilikuwa diamond, alikuwa na gemstone. Sasa cheki, kuna hizi security wires, hizi electric fences zinakuwa juu ya perimeter wall. Tulikuwa na jamaa mmoja mtamu sana, anaweza jua, anajua tu kuna vile akifika kwa hizo waya, kuna vile anacheza tu nayo 1 2 hadi mkiguzwa wenyewe mpigwi shot. Unaona? Kwa sababu kwa hiyo mbogi yetu kila mtu alikuwa na kazi. Kulikuwa na mtu wa kudeal na security as all, kuna kuwa na msee wa kudeal na vitu kama hizo electrical fence, na kulikuwa na msee ana deal na hata kama ni ku crack safe ama kufanya nini. Yeah, ilikuwa tu mbogi strong. Sasa wakati tulienda Kilimani, si tukaruka fence tukaingia ndani, tukapata mlango imefungwa na ndani, hakuna vile tunge unlock. Sasa ikabidi tumepiga kambi hapo hivyo hadi 5. Sasa 5, luckily enough, huyo msee alikuwa anatoa mabiches wake, nikaa alikuwa na mabiches kwa nyumba. Sasa akaamua kuwatoa na back door. Wakati alikuwa anatoa na back door, kulikuwa na mmoja wetu alikuwa amelala hapo hivyo kwa mlango tu, ametulia tu, amepiga pose hapo hivyo, ame maintain. Hii akaingia na yeye kama amempiga rungu ya kichwa. Sasa vile tukaingia hapo, jamaa alikuwa knocked out. Tukaingia kwa nyumba, tukaingia hiyo living room yake, hatukuona jewelry yote, hatukuona kitu yote, hatukuona hata shit. Kuingia living room, kuingia bedroom kwa wardrobe, si tumezoea Asia wa Nairobi walikuwa wanawekaga vitu kwa wardrobe, wengine hadi chini ya mattress. Sijui walikuwa woga aje, lakini wengi walikuwa wanaficha vitu kwa wardrobe na chini ya mattress, aweke hadi kwa side cabinets. Side cabinets za kitanda walikuwa wanawekaga tu kama ni masilaha zao ama vitabu na makalamu na makondiko. Lakini hizi ukitaka real dough ulikuwa unaenda kwa wardrobe, kwa manguo hapo hivyo, kuna vile walikuwa wanaficha pesa kwa manguo nyuma. Sasa sisi tukaingia hapo tukapata huyu jamaa kama ameficha kitu kwa wardrobe. Kufungua wardrobe ilikuwa tu nika kitabu niko na list ya vitu ameuza, vitu amenunua na pesa yao. Sasa kumwandaanda ikabidi tumemshika, tumempiga piga kidogo, at least atuambie pali vitu ziko, juu tumekesha hapo na tungetoka bure, ingekuwa ni kama a night spent for nothing. Akakubali, akaamua akapigia msee mwingine juu tulikuwa tumemkazia hadi tukamuonyesha asipotoboka tutatumia means yoyote tu kupata hizo vitu. Sasa vile ilifika asubuhi hivi kitu saa 1 saa 2 hapo hivyo, akapigia msee akakuja na bag ilikuwa na jewelries. Though hata kuestimate price huwezi jua juu wewe ukituma uchukue kitu huwezi uliza ni pesa ngapi, as long as kwa hiyo kitu unapata kitu yako ile yenye mli agree tu kabla uende. Huyu wewe hujali hata kama ni mita 10 amekupatia thao 10, we ni yako tu utachukua juu unajua we ni survivor na una fight for your survival. Saa ndo fight for survival yangu ilikuwa lazima at least tukiagree na msee namuonyesha loyalty yangu, ndakuletea hii shit, lakini mi nataka do fulani. Sasa jamaa alileta hizo vitu, though hata sikuzishika juu hizo vitu zinakaa mbaya, zilikuwa zinakaa mbaya sana. Si tukachukua tukawafunga hapo hivyo wase wawili tena, tukawafunga tu hapo hivyo kwa nyumba. Vako yetu ilikuwa tu moja, ilikuwa lazima ufunge msee juu usipomfunga atakufuata ama atapayuka na akichanua masanse nyinyi ndo mnaangushwa. Sasa ikabidi tumemfunga hapo kama kawaida, tukaenda. Kumbe kuna mtu alikuja akamfungua. Si tukaenda tukafika, tukapita bahati Tulikuwa tunacheza na njia ndefu ndefu ndo asijue pale tunaenda. Tukaingia Barashosho huko. Sasa kuingia huko hivyo tuko na mali, lakini hiyo mali ilikuwa inatutosha juu tulikuwa tunapatiwa do ndogo ndogo kwa hiyo mali. Tukapita pale tukapata msee amelalisha. Tukaamua at least tugwere kitu ingine tu yenye iko kwa list at least ya kuboost poke. Sasa wakati tulienda hivyo, kumbe mmoja wetu alikuwa labda anajulikana hapo hivyo, ilikuwa mtaa kwake. Tukafika kwa bridge fulani hivi Barashosho hapo hivyo, nyuma kumechacha, washajua tumegwera, wamechacha, watu wametoka wengi, hata sijui wanakuja aje, na tuko kwa bridge tunataka kuvuka. Kufika mbele tukapata tena wasee wameteremka wengi, wanataka wanakuja na mamawe, wengine na mamiti. Sasa ikabidi tumerudi kwa bridge, ndo turuke hadi kwa mto Nairobi River huko. Mmoja wetu akabaki kitu imemshika, kuna hiyo waya ameshikwa imemshika, ikamshika nguo. Na kuna jamaa alikuja mbio akampiga kuni ya kichwa, jamaa akaanguka chini, akaanza kutuita, oh, anatuita majina tumuokolee. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuona msee akichomwa na mob. Hata kuuliwa ati na mamawe ama nini. Alichomwa na sasa anachomwa anakufa kiita jina yako. Kwa hiyo kitu ni tricky wewe. Jamaa alichomwa kichwa yake kwenda kumuona mochata, ungejua ni yule msee tulikuwa naye jana. Imagine amededi juu ya tao 10. Hapo amekufa kita jina yako. Usiku ukienda kulala, for sure huwezi lala. Unasikia tu sauti yake ikieko kwa akili yako tu. Kila saa ina play tu, ni kama ngoma umeweka tu i play, i replay, i replay tu iende tu kirudia rudia. Tukaenda hadi kwao tukamzika area za Oyugis, alikuwa mjaka tu. Baada ya mazishi hatungelala hapo juu unajua uchungu tulikuwa tuna feel na ilikuwa pesa ndogo. Sasa hapo hivyo baada ya hiyo manuksi zikaanza. Hapo unajua tumepunguza tukakuwa mtu 6. After mori wetu alimadwa, unajua huwezi kaa njaa. Hata kama alidedi lazima tungerudi tu, hiyo ndio kazi. Na hiyo ndio shughuli tunafanya. Na inafanya tuna survive in Nairobi. Kuna time tukarudi usiku side za Dando. Hiyo day kuna sanse mmoja aliangusha vijana watatu kwa usiku moja, kila kijana na msumari mmoja kwa kichwa. Sasa ni ile design hawezi enda kuona hapo juu, unajua ni morio, na ukienda hapo ni lawama. Sasa tu ni mapicha tu zinaingia kwa simu. Kuna mtu aliingizwa pigo hapa ikatokea hapa, yani na ni msee mlikuwa na yeye mchana hadi mkakula na yeye, unaona, mkapiga story na yeye, unaona, hadi mkakunywa na yeye. Ikifika usiku nasikia amemadwa. Hapo unajua ndio life ikakuwa serious na mimi. Juu hiyo shughuli alienda hadi akamadwa, mimi naye sikuwa ndani. Nilikuwa nimeenda kuona mtu. Na thank God huyo msee nilienda kuona hiyo day. Tukiwa na yeye ananiambia ni change. Na ndo mameso zinakaa ati mamori wangu umeangushwa. Na alikuwa ana insist ni change, ni give life kwa Christ, unaona. Alikuwa tu kama mama tu. Ananiambia hivyo, mimi naangalia simu like I'm confused. Wewe anasema nini na nini inaingia kwa simu yangu saa hii, unaona. So hii kitu ili surprise, ilinipiga na shock sana. Nikaamua kutake a break kwa hii life ya kawaida. Kaamua niende at least ningeingie Ocha, niende ni reform kiasi. Nikaingia Ocha. Huyo msee mmoja alikuwa anajaribu tu kuniambia ni change. Na alikuwa ananipigia simu like daily. Saa zingine kama hata sina do hata Food juu hauwezi enda ocha utegemee mokoro ama huwezi enda ocha utegemee wase wa ocha na umetoka Kanairo. Mwingine alikuwa anatumia do at least najimaintain nayo ama nini, lakini hapo ndo nikakuja nikaona yenyewe we only live once. Wale vijana vile walidedi wameacha watoto wao kwa street, yenye sijui life ya kesho ya watoto hao majamaa itakuwaje. Will they end up like their fathers or will they end up straight kama saa ingine tu wafanye job legitimate? Hapo nikaamua kuteka step, kasema niende church siku ya kwanza, though ilikuwa ngumu. Unaenda church, hiyo vibe ni tofauti na yako. Mimi naweza ambia wasee wenye wako hapo, kutoka niende church nilikuja nika realize kitu moja: life is not all about money, there's so much more behind money. Kwanza life inahitaji hiyo kitu inaitwa peace, na hiyo peace inaanza na roho yako, na vile wewe utaishi na neighbor wako hapo nje, utaishi na wasee kwa street, ndio hiyo peace iko ndani yako inaanza kugrow. Sasa ukiishi rough na wasee kwa street, there's no peace for you, kwa sababu sahii vile mi naweza naongea sahii, mi najua changamoto ya kupitia kwa thug, najua thug life, najua street life, najua life kuishi bila msee anakwambia, "Hey, take care," ama jioni unakuja place umetoka, hata kama umepigwa na wasee, unakuja kwa msee unamlilia, unaambia, "Hey, day yangu imekuwa rough leo, lakini niko na wewe, at least nikiongea nayo vitu zinaweza rudi." Sikuwa nayo, lakini kutoka nipate Christ, so at least naweza recite our Lord's Prayer. At least najua kama sina hata mtu kwa maisha yangu anaweza kuja cover up for me, lakini naweza ambia Christ, ambia yenyewe leo kumekuwa kunoma na leo nimetoka kazi bila kitu, lakini ni wewe tu nategemea. Unajua unaweza pata ukienda hivyo hata ufiki mtaa unakutana na muri anakuambia, "Hii ni aje, long time, shika hii 200 kunywa soda." Hapo at least uko fiti kuliko ile time ulikuwa naenda napata hata thao 10 na haikai hata siku 2, unaona. Sasa nimekuja nika realize hii jasho yako hii ukula hata wanchwani kwa siku ni tamu sana na ina lawama, kumaanisha ukule chwani leo lunch, kesho supper chwani, breko chwani, uko fiti kushinda msee ako na 10K yenye alichukua kwa msee analia. Sasa hii hivyo ndo mi feel. Na sasa hii mimi naweza ambia kijana wako huko kwa street anajaribu kucheza hii game ama ndo anataka kucheza hii game bana, hii game si yetu, na hakuna haja tukuzike mapema, wacha watoto wako ama familia yako ikiwa tu kwa street, sababu unajua hizi malaana huwa zinatufuata. The best thing ni kuomba msamaha na kuturn. Unaona, hakuna haja tukuwe na mingi na hapo tuna dedika tujafika hata 30. Kama Sunday ni muwatch kijana mdogo akiuliwa, alikuwa ameibia mama kwa soko, aliuliwa na mawe, kijana mdogo sana, aliuliwa na less than 30 minutes msee. Na hapo hata jui akifika 40 anaweza kuwa hata milionea ama anaweza kuwa president wa kesho. Unaona, mimi naweza ambia vijana hakuna kitu nakuja rahisi, na kwa ile yenye nakuja rahisi ujue iko na kitu itakuchukua kwako, either wewe ama watu unapenda. Na hakuna kitu mpaka uone watu unapenda wanaenda juu ya mistake yenye tumefanya. Unaona, juu hizo pesa tunapata kwa street, hauwezi jua msee, unaweza ibia msee na labda ni mganga huko, hiyo pesa unapeleka kwa nyumba watoto wako, mama wako, unaona ni vitu mingi zina affect. Mimi personally sijakuwa na ile figure yenye naweza look up to, as in msee anaweza ni mentor. Life yangu imekuwa rough nikiwa mdogo. Mi nimezoea street life. My papa passed away nikiwa mdogo na alikuwa breadwinner, na saa zingine angeenda akose, na saa zingine angeenda na hata unaenda juu unajua anaweza enda akose, na akikosa si ati mtalala njaa, ni ile uchungu atasikia kwa moyo wake, unaona. Sasa inabidi unakuwa stero. Kama mimi kijana wa kwanza, inabidi nikuwa stero na take some measures at least, akirudi hata kama amekosa Atapata kuna kakitu, at least roho yake isianguke sana, because I really did love my mama so much. Alikuwa Mungu wa pili kwangu na singependa kumwona akiumia. So what I did best is nilikuwa nacheza yenye naweza. Nikienda nikutana na wajanja kwa street, mimi kitu wataofa ndo mi nacheza nayo. Wakiofa tuseme hata kuna mission utapata kitu kama 10K, kazi yako ni kusafisha rada, kwenda tu kuwachapia rada ni safi, rada ikichafuka unawashtua, unawashtua tu. Na sasa nilikuwa kapienga, nilikuwaga kitu kama class 5 hapo, na chanua rada ni chafu, wanasafisha na mission ikienda fiti na kula yangu, at least back home tunakuwa safe, kwa sababu unajua hakuna kitu nakuaga na tabia mbaya kaa tumbo, inaitishaga daily, haijui hakuna. Na mokoro pia akistrive yake yote enyewe, hata unaona enyewe amechoka, na unaona wewe ni mzigo na bado wewe ni kakijana kadogo. Sasa inabidi unajua street, unajua life ya street. Saa zingine unatoka nje hadi usiku kucheza, at least upate kitu na ataipata hiyo kitu indirectly, unaona. Sasa hiyo life ndo mimi nimegrow nayo. Hiyo rough life, street life. Mimi nilijaribu kuevade hiyo poverty na crime na ku involve na masugar mummy, at least ni enjoy life. Sikuzaliwa niteseke, unaona. Yeah, hizo deal hizo zilifanya nikampenda Christ. Labda angefanya nilale nikuwe na peace of mind, lakini deep down my heart I do regret some of the steps I took. Juu despite nilipata do nikajulikana kwa ma street, wachana na hizi ma avenues za tao, street ziko huku Eastlando. Hapo jina yako ikujulikana, jua wewe ndo G. Lakini kuna kitu moja hao ma G wa street wajui. Apart from kuwa G, kuna kukuwa wewe, na kuwa wewe na determine hiyo mzigo nabeba kulingana na vitu nafanya. Life in crime is not sweet.